Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili na ibada ya pili ni saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari.
Wengi mnafahamu mwaka huu tuna jambo letu, na jambo tulilonalo ni jambo la kununua gari kubwa la Injili ambalo ndani mwake kuna jukwaa hilo, kuna majenereta, kuna maspika, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye Injili. Mwaka huu nilisafiri, nilikwenda kiwandani nikiwa na nia ya kwenda kujua haya majukwaa wanayatengeneza wapi. Kwa nilipoenda kiwandani nikatembea na nikakagua. Kwa tukapata jukwaa ambalo tunaweza kulitumia la kutufaa sana. Gharama yake ni dola 450,000. Mimi kwa imani nasema inawezekana. Kwa imani hiyo hiyo tukasema mimi hapa Mungu ameshanibariki, kila siku nitatoa shilingi 10,000. Kwa mwaka mzima nitatoa 3,600,000. Kuna mwingine anasema mimi hapa Mungu amenibariki, kila siku natoa 20,000 nawekeza kwa Mungu, kwa mwaka atatoa milioni 8 point. Kuna mwingine anasema huko mbali mchungaji, mimi ni wa 5,000 kwa siku, zidisha mara siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, mimi ni wa 3,000 kwa siku, kwa mwaka zidisha mara 365. Kuna mwingine anasema mchungaji, hayo maji marefu, mimi ni wa 2,000. Chukua 2,000 yako, zidisha siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, 2,000 mchungaji nitapotea, mimi ni wa buku. Chukua buku 1,000, zidisha mara siku 365, maana yake kwa mwaka utatoa shilingi 365,000. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache adaiwe vichache. Usibarikiwe kumsikiliza mchungaji Katunzi, barikiwa na kumuunga mkono. Sitafuti hela ya kura, natafuta hela ili nifike kwenye mikoa na kwenye wilaya nikiwa na zana ya vita. Unaweza ukatuma mchango wako wa sadaka kwenye namba hizo za simu unazoziona, ama namba hiyo ya akaunti ya benki ya CRDB ndiyo tumeitenga maalum kwa ajili ya kukusanya hizi sadaka kwa mwaka mzima. Unaweza ukatoa kila mwezi, unaweza ukatoa kila wiki, unaweza ukatoa mara moja kwa kadi ya neema ya Mungu iliyoko juu yako. Niombe Mungu akubariki kwa kunishika mkono, kwa kuunga utumishi huu mkono. Naamini pamoja na kwa pamoja mimi na wewe tunaweza kufanya mambo makubwa ndani ya utumishi huu. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Karibu sana sana, tumtumikie Mungu pamoja. Ni mimi mchungaji Florian Josephat Katunzi na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen. Andika shinda kushindwa kwa kuitolea nafasi sadaka ili ikupe kibali.
Cha kujua cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Msisitizo upo kwenye kuitolea nafasi sadaka. Mathayo 16 mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Lengo la somo letu, kuna malengo mawili. Lengo la kwanza, kukusaidia kujua nafasi yako kisadaka inayo maamuzi juu ya kesho yako. Ndio maana maandiko yamesema lolote utakalolifunga na lolote utakalolifungua. Kwa kinafasi, unayo nafasi ya kufunga na unayo nafasi ya kufungua, ni maamuzi yako. Kwa nafasi ulionayo katika Mungu inakupa mamlaka ya kuamua. Lengo la pili ni kusaidia kujua mikakati itakayokusaidia kutumia kwenye nafasi kisadaka ili ikupe kibali cha kimungu cha kujua cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Mathayo 16:18, Bwana anasema, nami nakwambia wewe, wewe ndiwe Petro. Wewe maana yake nafasi. Walikuwepo wengi lakini kuna wewe. Tumeokoka wengi lakini kuna wewe. Kuna wafanyabiashara wengi lakini kuna wewe. Kuna wafugaji wengi lakini kuna wewe. Kuna waimbaji wengi lakini kuna wewe. Kuna wachungaji wengi lakini kuna wewe. Kuna wakulima wengi lakini kuna wewe. Wewe ni nafasi. Kwa lazima uwe wewe. Kumbuka hawa ni mitume 12. Yesu anamwambia Simoni, wewe ndiwe Petro. Maana yake anataka asijifananishe na Mathayo. Maana yake anataka asijifananishe na Yohana. Maana yake anataka asijifananishe na Marko, bali abaki kuwa yeye ili Mungu amtumie yeye. Kwa wewe ni nafasi. Kwa Mungu anapotuita anakuita wewe. Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hapa ninachokiongelea na kuongelea wewe. Wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mwanasiasa, wewe kama mbunge, wewe kama diwani, wewe kama mtu wa Mungu, wewe. Wengine wanaweza wasifanye, lakini wewe utafanya. Kwa jambo hili ukilielewa, hautaishi na imani za mkumbo mkumbo. Hautaishi na imani za mkumbo mkumbo, kwamba kwa sababu yule hajafanya hiki mimi sifanye. Hapa tunamtafuta mtu na Mungu. Nafasi uliyopewa katika Mungu inakupa maamuzi, inakupa kanuni za kufungua. Yako mambo lazima uyafungue kama mtu wa Mungu kinafasi. Kwa Bwana amekupa nafasi, itumie nafasi kufungua yale unayotaka yafunguliwe. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya, ufunguo wa biashara ya, ufunguo wa ndoa ya, ufunguo wa kazi ya, nimeweka begani mwako. Anasema nimekupa wewe. Utakalolifungua, Mungu anasema litafunguliwa kinafasi. Kwa ukiwa kwenye nafasi na ukaishindwa kutumia kanuni ya kufungua, hakuna kitakachofunguka. Watu wengi wanafanya makosa. Tasikia anasema namwachia Bwana. Mungu amekupa ufunguo. Yako mambo kinafasi lazima uyafungue. Wewe ni mfanya biashara, fungua. Unataka faida, fungua faida. Unataka wateja, fungulia wateja. Haujafungua havifunguki. Kuwepo kwenye nafasi ukashindwa kutumia kanuni Hiyo nafasi ni sawa sawa na kutokuwa na nafasi. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Maana yake fungua nami nitakupa. Dada, fungua nami nitakupa. Mataifa kuwa miliki yako, falme kuwa miliki yako. Kwa hiyo lazima utumie nafasi ya kufungua, ndipo vile ulivyovifungua vipate kufunguliwa. Kanuni ya pili ni kanuni ya kufunga. Anasema lolote utakalolifunga, Mathayo 16:19, lolote utakalolifunga kinafasi litafungwa. Kwa unapoenda kwenye nafasi yako, labda ni ya biashara, labda ni ya kazi, labda ni ya ufugaji, labda ni ya kisiasa, labda ni ya kihuduma, funga kwanza vinavyostahili kufungwa. Usipofunga milango ya kuzimu, usipofunga mashetani yatakufunga. Kwa tumia nafasi kufunga. Usiende kwenye nafasi ukakaa na vitu ambavyo havistahili. Nafasi ulionayo usipoyafunga mashetani utakaa nayo. Ufunuo 2:13. Usipoyafunga mashetani kwenye nafasi, utendaji wa shetani kwenye nafasi, utendaji wa wachawi kwenye nafasi, utafanya kazi nao mpaka utakapotambua mamlaka yako kimaamuzi ndiyo yanayofanya hawa watu wa milango ya kuzimu wasifanye kazi na wewe kwenye nafasi yako. Usipowafunga hawa watu wanaoitwa milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu sio milango ya mbao. Milango ya kuzimu ni roho zitendazo kazi kinyume na watu wa Mungu kinafasi. Kanisa ni nafasi. Milango ya kuzimu ni nafasi ya kiutendaji. Kwa Bwana analiambia kanisa kwamba litakapokuwepo kinafasi litashindana na milango ya kuzimu. Kwa wewe kama ni mfanya biashara, wewe kama ni mfanyakazi, wewe kama ni mtumishi wa Mungu, nafasi ulionayo inapingwa na milango ya kuzimu. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa hapa mtumishi wa Mungu anaeleza kwa habari ya mlango kinafasi amefunguliwa. Inawezekana ukawa ni mlango wa huduma, inawezekana ukawa ni mlango wa biashara, inawezekana ukawa ni mlango wa elimu, inawezekana ukawa ni mlango wa uchumi, inawezekana ukawa ni mlango wa ajira. Lakini pale pale mlango ulipofunguliwa kuna wanaokupinga. Kwa katika sekta yako ulionayo ni mlango. Wewe ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, huo ni mlango wa kazi ya Mungu, ni mlango wa kichungaji. Kuna wengi wanakupinga kwenye huo mlango. Kwa SHINDA kushindwa kwa kuitolea nafasi yako sadaka ili kufunga vinywa vya wakupingao. Kwa mafundisho haya yatakusaidia, kwa sababu si kila aliyepata nafasi alishinda. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 anasema, napajua ukaapo kwenye hiyo nafasi Pergamo, ndipo akaapo shetani. Na Bwana anasema, najua umelishika jina langu, najua umelitunza jina langu, lakini ulipokaa ni kiti cha enzi cha shetani. Manake mamlaka ya kimaamuzi haiko upande wa kanisa, iko upande wa shetani. Kiti cha enzi maana yake ni nafasi yenye maamuzi. Mungu ana kiti cha enzi, shetani ana kiti cha enzi. Kwa kwenye kiti cha enzi anakaa Mungu anafanya maamuzi. Kwenye kiti cha shetani cha enzi anakaa shetani anafanya maamuzi. Kwa kanisa la Pergamo walipewa nafasi katika ufalme wa Pergamo, lakini hawakufunga ile miungu. Twende Ufunuo 2:13 kwa faida. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo nafasi, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani.
Ukisoma Yohana 10:10, Bwana anasema mwizi shetani haji kukupamba, anakuja kuua. Kama una biashara wanataka waiue. Kama una ndoa wanataka waiue. Kama unasomesha wanataka waue hiyo elimu. Kama una huduma wanataka waiue. Kama una kazi wanataka waiue. Kama una mapato wanataka wayaue. Yohana 10:10. Lengo la shetani ni kuua ndoa. Lengo la shetani ni kuua kazi. Lengo la shetani auwe biashara uadhirike. Lengo la shetani auwe cheo chako uhangaike. Lengo la shetani auwe huduma yako upige mayowe tu. Lengo la shetani auwe kesho yako. Kwa lengo la shetani anataka kuua. Anaua nini? Lengo sio kuua wewe, anaua nafasi. Hiyo nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa uchumi, ndiye inafanya utambe. Unaonekana wa maana kwa sababu umekaa kwenye nafasi ya maana. Wakiua maana yake inaondoka. Kwa leo shinda kushindwa. Uishinde milango ya kuzimu kwa kuitolea nafasi yako. Shetani akuja kukupa uji, amekuja kudestroy. Kwa hapa tunaliona kanisa la Pergamo walipopata nafasi katika mji wa Pergamo. Pergamo ni kanisa la mahara fulani katika nchi ya Uturuki. Eneo hilo linaitwa Pergamo. Ufalme wake unaitwa ufalme wa Pergamo. Imefika eneo hilo kabisa physically. Kiti cha enzi shetani kipo. Ni eneo la matambiko tu. Kwa ilijengwa madhabahu ya kifalme. Kwa kanisa lilipokwenda halikushughulikia madhabahu, likaanza kujenga kanisa. Unaweza ukajenga kanisa kwenye eneo bila kushughulikia miungu ya eneo ukapata zero. Unaweza ukapeleka biashara kwenye eneo bila kushughulikia miungu ya eneo, utakula mzinga. Kwa kabla ya mambo yote, Bwana anasema nataka dua na sala vifanyike. Kabla hujajenga anza na sala. Kabla hujaweka biashara anza na maombi. Kabla hujapeleka mtaji anza kushughulikia mambo ya kiroho. Bwana anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike kwenye eneo. Unataka ulime shamba, ombea shamba, litolee sadaka. Unataka kufanya biashara, ombea eneo unaloenda kuweka biashara yako, litolee sadaka, kwa sababu nafasi hiyo ina maamuzi kiroho. Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia kwenye udongo, mtaji umefia ulipowekwa, kwa hiyo hakuna mapato. Usipoombea hayo madongo, weka mbegu zako, utashangaa pembeni jirani anavuna, lakini wewe hukuvuna. Unajiuliza wote hapeni, hukufanya maombi. Nenda Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika. Shamba ni eneo, shamba limeharibika, mapato, mazao hakuna, sadaka hakuna, makuhani wanaomboleza na kulia kwa sababu ya shamba. Eneo unalofanyia biashara ni shamba, eneo unakofanyia kazi ni shamba. Kwa shamba inawakilisha eneo. Shamba linaweza kuharibika. Hajasema watu wameharibika, anasema shamba. Yoeli 1:10, shamba, shamba, shamba limeharibika, eneo limeharibika. Hajasema watu. Pergamo iliharibika ikawa kinyume na watu wa Mungu. Kila aliyekwenda anapigwa mzinga anakufa. Kila aliyekwenda anapigwa mzinga anakufa. Kila aliyekwenda anapigwa mzinga anakufa. Watu wakasema leo kienda Pergamo hakuna kanisa, amebaki magofu. Kilicholiua kanisa la Pergamo, hawakufunga milango ya kuzimu. Sio kila aliyeanza kazi aliendelea na kazi. Siku moja dada mmoja akanijia, mchungaji, naomba niombee, kesho naenda kuacha kazi. Kwa nini? Bosi ananinyanyasa. Nikamwambia dada, kazi uachi. Ninakuombea, nafunga makanwa ya bosi wako, nafunga manyanyaso ya bosi wako, na nafasi yako itolee sadaka. Utakaa kwenye nafasi, bosi atang'oka. Bosi hawezi kuwa upande wako, una kibali. Waliojipaka majivu na masizi ya waganga wa kienyeji wanakubalika, kwa sababu zoezi la kujipaka majivu ya waganga wa kienyeji ni imani katika miungu. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa farasi, hawa hirizi, hawa majini, hawa mizimu, wanataja. Wewe unalala.
Nataka upendwe kwa sababu umepaka poda. Nataka upendwe kwa sababu sijui umesoma sana. Haiwezekani. Nafasi ulionayo ni ya kiroho kabla ya kuwa ya kimwili. Kwa wewe nenda na vyeti, nenda na nguo safi, vaa unavyotaka. Sio kigezo cha kukaa kwenye nafasi. Kwa wengi wameharibikiwa, wengi wamevurugwa, wengi wanatupwa huko na huko kwa sababu hamkukamata nafasi kimaombi. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi kinafasi tunalitaja jina la Bwana. Kwa uwezo ukalitaja jina la Bwana bure kwenye nafasi bila kuweka sadaka kwenye nafasi. Hawa wanataja sadaka, anaweka ng'ombe wako pale, anakwenda ofisini. Wewe umelala unapiga mapambio yasiyokuwa na maana. Usipoitolea na sadaka nafasi yako haipo. Yesu anasema nenda mkauze mlivyo navyo, Luka 12 kuanzia 31 unanoga. Basi utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko iliyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo yenu. Sema amina kwa Yesu. Nafasi uliyopewa mtu wa Mungu ni nafasi ya ufalme. Wewe haukai kwenye nafasi kwa sababu ni wewe. Unakaa kwenye nafasi kwa sababu ufalme wa mbinguni umekupa nafasi. Tunaishi kwa kanuni za kifalme. Tunatembea kwenye kanuni za kifalme. Tunawekeza kwenye kanuni za kifalme kwa sababu sisi ni wana wa ufalme, hatuna maisha mengine. Kwa lazima mtu wa Mungu uelewe wewe ni mwana wa ufalme, huna kanuni zako za kuishi zaidi ya hizi za kimungu. Ukiishi kama wengine wafa, wapoteza. Na ukitaka kupoteza, iga watu wengine. Kila unayemuona ana siri yake ya kiroho. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 21. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa ni kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka. Hapo alipokwea pamoja na mmewe ili kutoa zabihu kila mwaka. Naye Heli akambariki Elikana, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimio uliloazimiwa na Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao, naye Bwana akamwangalia Ana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Na huyo mtoto Samueli alikuwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akakuwa mbele za Bwana. Kwa hapa tunamuona Samueli ni mtoto kama ambavyo mimi na wewe tuna watoto. Kwa watoto tuliopewa na Mungu ni nafasi ya Mungu kwenye familia. Kwa wewe haujazaa maboksi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, Adamu akamjua mkewe, akapata mtoto mme, akasema nimepata mtoto toka kwa Bwana. Kwa watoto wako ulionao watatu, wanne, mmoja, 12, ni nafasi 12. Kwa kuna watu mna watoto hamtambui nafasi zao. Unaweza ukawa na watoto kwenye nafasi yao wakawa hasara. Badala ya watoto kuwa faida wakawa majangili kama Kaini. Kaini anamuua mdogo wake. Rudi Mwanzo sura ya 4 usikie maneno ya baba. Mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akazaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Hajasema nimepata mtoto kwa shetani. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake, sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake kwa kunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko mlangoni, nayo inatamani wewe, lakini yakupasa uishinde. Mstari wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Wazo la Kaini la kuua nduguye alilipata wapi? Kwa shetani. Ni katoto kamezaliwa na mtu anayejua maneno ya kutendereza na shukuru tu, lakini hatoagi sadaka. Unaweza ukawa na watoto unajua kuwarusharusha, lakini hujawafunga kwenye madhabahu. Mtoto uliye naye ni nafasi, anaweza kutumiwa na Mungu ukijua jinsi gani ya kumtolea sadaka kama nafasi, ili Mungu amtumie kama nafasi, kama mama alivyompeleka Samueli madhabahuni akamtolea sadaka mwaka kwa mwaka, ili Mungu aweke vipawa ndani ya mtoto wake. Si kila mtoto wa mtumishi ni mtumishi. Sio kila mtoto wa mfanyabiashara ni mfanyabiashara. Si kila mtoto wa mwalimu ni mwalimu. Si kila mtoto wa mkurugenzi ni mkurugenzi. Si kila mtoto wa mtu wa maana mtoto wake ana maana. Kuna wengine mnakubaliana kwenye familia ni sinema. Anasema tulipanda mbegu njema, magugu haya yametoka wapi? Twende Mathayo 13. Gugu limetoka wapi? Ili gugu linalokula watoto wako limetoka wapi? Mathayo 13 mstari wa 24 28. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye shamba akamwendea akamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi magugu? Akawaambia, adui yangu ndiye aliyetenda hivi. Adui yako ndiye anayetenda hayo. Familia nyingi zimepigwa, zina magugu sasa. Yale uliyoyawaza na ukayawekeza kwa watoto wako hayazai. Baba, mama, Roho Mtakatifu ananisisitiza jioni ya leo, angalia nafasi ya mtoto wako, angalia nafasi ya watoto wako. Kama huyu mama, nenda mwaka kwa mwaka mbele za Bwana, wekeza sadaka. Lakini mtoto unaweza ukamsomesha kwa gharama kubwa sana. Tunasomesha watoto kwa gharama kubwa sana, lakini angalia sadaka tunazowatolea watoto hazina gharama. Wamesoma wakala madawa, wamesoma wakawa makahaba, wamesoma wakawa majangili, wamesoma wakawa watu wa ovyo, kwa sababu tumewekeza nguvu kwenye elimu, hatukuwekeza nguvu kwa Mungu. Upandacho ndicho utakachovuna. Baba, mama, umepanda nini? Angalia ibada unayoifanya kwenye nafasi yako kama baba wa familia. Angalia nafasi unayoifanya kwenye nafasi yako kama mama wa familia. Siku moja nilienda mahali fulani kuhubiri, nikakuta wanajenga kanisa siku ile. Bwana aliponipa nafasi ya kutoa sadaka, nilisimama madhabahuni nikasema, naweka sadaka ya milioni 1 kwa ajili yangu, naweka sadaka ya milioni 1 kwa ajili ya mke wangu, naweka sadaka ya milioni 1 kwa ajili ya mwanangu. Nikaweka sadaka ya milioni 1 mwanangu wa pili, nikaweka sadaka ya milioni 1 kwa mwanangu wa tatu, nikaweka sadaka ya milioni 1 kwa ajili ya mwanangu wa nne, nikaweka sadaka ya milioni 1 kwa ajili ya kanisa nalolichunga. Kwa nikawaambia watu wa wale kwamba mtakapokuwa mnasali mnaabudu, na wanangu watakuwa wanaabudu mahali hapo. Na mimi leo nadai sadaka zangu zilete majibu. Kwa nini niweke sadaka? Ningesema mimi ni mchungaji nikapiga bla bla pale. Kwa baba, mama, ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwa usije ukaramika. Baba mchungaji, shetani ameonea watoto wangu. Kawaonea wapi? Uliwawekea nini kwa Mungu? Umewawekea nini kwa Mungu mpaka Mungu awaangalie? Tunalindwa kweli na nguvu za Mungu sisi za kawaida, lakini hata akili ya kawaida hatuna. Tunashindwa nini kukamata nafasi za kimungu? Huyu mama ana kila mwaka anakwenda hekaluni. Sasa angesema katoto kako kule, ngoja nikaache. Ayubu 1:5. Tuanzie mstari wa kwanza umwelewe Ayubu. Biblia inasema Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivi huyo mtu alikuwa mtu mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Sema amina. Nao wanaye huenda kufanya kalamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao, yani wale dada zao watatu, ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kuwatakasa maana yake ni kuwatenga na kilicho kiovu. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Kwa hapa tunamuona baba Ayubu pamoja na mali alizokuwa nazo hakuacha kumcha Mungu. Wewe leo ukiwa na kondoo 100 unaacha ibada. Mali yake alikuwa na kondoo 7,000. Baada anasema baba yetu uliye mbinguni. Kama hawa akina Ayubu walimwabudu Mungu na hela yao, wewe unashindwa nini? Lakini hapa anachotaka, Ayubu alikuwa na watoto 10 na kila mtoto alimuombea na kumtolea sadaka kila siku. Anawatakasa, anawatenga na kiovu, anawatenga na dunia, anawatenga na bangi, anawatenga na ukahaba, anawatenga na uovu, anasemea sadaka. Lakini wewe unaweza ukafunga kamera ili watoto wako wasiruke geti, ukasahau kuna geti la moyoni. Linda sana moyo wako, linda sana moyo wa mtoto wako kuliko vyote ulindavyo. Wekeza sana mbele za Mungu. Huyu mama Hana kila mwaka anasema, Mungu nilindie Kasamueli kangu. Bwana akakakuza Kasamueli. Na wewe Bwana akuze watoto wako, akuze huduma zao, akuze biashara zao, akuze elimu zao. Anayeamini aseme amina. Mungu akuzae akuze. Paulo anasema mimi nimepanda, Apolo ametia maji, akuzaye ni Mungu. Kwa si kwa ujanja wangu wala ujanja wako. Kwa lazima nafasi za watoto wetu, nafasi zetu wenyewe kama wazazi, nafasi za kiusekta tuzitolee sadaka ili Mungu akuzae atukuze. Shinda kushindwa. Nikupe mikakati miwili. Andika mkakati wa kwanza, alafu uandike hivi: shinda kushindwa kwa kuitolea sadaka nafasi yako baada ya kujitambua wewe ni nani kinafasi katika Mungu. Wewe ni nani? Ukishajitambua wewe ni nani katika Mungu, hiyo nafasi ambayo umejitambua itolee sadaka. Msisitizo kwenye mkakati wa kwanza ni kujitambua. Asiyejitambua hajitambui, na kama hujitambui hutambuliwi. Kwa usipojitambua kinafasi, Mungu amekupa nafasi, wewe ni nani? Hutatambulika. Kwa mkakati wa kwanza, kabla ya kutoa sadaka, jitambue. Wewe ni nani? Mwanao ni nani? Watoto wako ni akina nani katika Mungu? Jitambue. Kibiashara jitambue, kihuduma jitambue, kikazi jitambue. Yohana 1:12. Wote waliompokea Yesu Kristo wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa lazima kila aliyeokoka kamwamini Yesu, wewe nafasi yako ya kwanza ni mwana. Na kama ni mwana, wewe ni mrithi wa baraka za Mungu. Kwa ukijua mimi ni mwana, utaishi kama mwana.
Ukijua kinafasi wewe ni mwana wa Mungu, utaishi kimwana kwa sababu Mungu anaishi ndani mwako. Yohana 15:1-6, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Kwa kama ni mwana, anasema mtakuwa watakatifu kwangu mimi kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Kwa ni lazima Mkristo utunze nafasi yako kitakatifu. Nafasi uliyopewa na Mungu ni nafasi takatifu. Kwa kama Mungu amekupa nafasi takatifu, usinywe mataputapu, usinywe pombe, usizini, usiibe, usifanye dhambi. Kitabu cha Waamuzi 13. Yule mama mke wa Manoa alipopewa nafasi ya kubeba mtumishi tumboni mwake, Mungu alimwambia mama, kuanzia leo wewe ni chombo changu, usinywe pombe, usiguse kilevi. Maana yake kuna watu walikuwa wanakunywa pombe, mama akapigwa marufuku, hakuna kunywa pombe. Wewe baba umeamua kuokoka, umeamua kuokoka. Wewe mama umeamua kuokoka, hakuna kunywa pombe kwa sababu wewe ni mlokole. Nafasi ya mwana haina pombe. Kwa akamwambia usinywe, ulichokibeba ndani mwako ni kitakatifu. Waamuzi 13. Wanaweza wakawepo Wakristo wanaokunywa, waache wanywe, hayakuhusu. Lakini wewe hata wakikuuliza kwa sababu kwa nini unywe, waambie nimebeba kitakatifu. Wala usiwe na maneno mengi. Nilichokibeba kitakatifu, ninakaa kwenye nafasi ya utakatifu. No dhambi, no pombe, no uzinzi, no uongo, no faraka, no uzushi, no husuda, no. Sababu nimeokoka basi. Ukijitambua kinafasi utafanikiwa. Lakini wengi tunapuyanga. Mbona wengine wanakunywa wanafanikiwa? Waache. Mungu wao sio Mungu wako. Shetani alimwambia Bwana Yesu, nisujudie, nikupe vyote. Kwa Yesu alimwambia uweze, alimwambia hapana, mimi namsujudu Mungu peke yake. Kuna watu wanasujudu kwenye milima, kwenye mabonde, wanasujudu kwenye mibuyu na kwenye miti, wanapata. Lakini mwisho wao watafanana na vile walivyovipata. Kwa mkakati wa kwanza, jitambue wewe ni nani katika Mungu kinafasi. Waamuzi 13 utasoma vizuri. Mzee Manoa alipojua kwamba mke wake amepata nafasi ya kuzaa mtumishi, baba Manoa akamwambia yule malaika wa Bwana, kaa hapa tutoe sadaka yetu. Anamwambia malaika, huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa nani? Waamuzi 13 tuanzie mstari wa 12. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyu mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Mtoto hajabebwa. Kwa nafasi inakupa kujua kitakacho kuzaliwa kwenye nafasi ni kitu gani. Ukitambua nafasi inakupa kujua kitakachozaliwa kwenye nafasi hiyo kitakuwa ni kitu gani. Katoto ka Samson akajazaliwa, baba kaweka sadaka, kwa sababu ameshaambiwa unakwenda kubeba mimba, mke wa Manoa, utazaa mtumishi. Kwa mtumishi kabla hajakaa kwenye kiti cha utumishi iliwekwa sadaka. Unawaza kuwa mtumishi, kuwa mchungaji, kuwa mwalimu, anza na sadaka, usianze na ualimu. Unawaza kuwa mfanyabiashara, anza kuitolea biashara sadaka, usianze kufanya biashara. Hiyo makosa tunayoyafanya. Ngoja nikapige mzigo alafu nitapata sadaka nitampelekea Bwana. Ajua. Kwa hapa Samsoni anatolewa sadaka kabla hajazaliwa. Kwa Biblia inasema akaweka sadaka. Yule mtoto alipozaliwa alizaliwa kisadaka sadaka, na Bwana akambariki. Sadaka zako zilipo ndipo na baraka yako ipo. Ukiweka sadaka kwa ajili ya nafasi, kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya biashara, kitakachozaliwa kinaitwa baraka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Akaweka sadaka, Mungu akambarikia mtoto. Angalia mtoto sasa.
Ukianza kumsoma Samson sura ya 14 mpaka 16, lina huduma lakini mcharuko. Samson alipozaliwa hatuoni sadaka inatolewa. Alitolewa kabla hajazaliwa, akazaliwa na Mungu akambariki. Alipokuwa hatumuoni mama yake. Ukimchukua Manoa na mke wake, ukamchukua Ana na Elikana, ni watu wawili tofauti, lakini kwenye nyumba ya Bwana. Huyu mama Hana anaweka nadhiri, anampata Samueli. Alipomzaa Samueli akampeleka hekaluni, akatoa sadaka ng'ombe watano na efa ya unga. Kila mwaka anakwenda hekaluni anatoa sadaka kwa ajili ya Samueli. Ndio maana mwisho wa Samueli unauona unasema haleluya. Familia ya mzee Elikana tumeisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 21. Na tumesoma familia ya mzee Manoa, baba yake Samson. Waamuzi sura ya 13, Waamuzi sura ya 14, Waamuzi sura ya 15 na 16. Familia hizi mbili ni za wapendwa. Familia moja, angalia, kabla mtoto hajazaliwa waliweka sadaka. Baada ya kuzaliwa hawakutoa sadaka. Unaweza ukaweka sadaka ukapata kazi, ukapata ndoa, ukapata biashara, ukapata cheo. Cheo hakiwezi kudumu. Biblia inasema mali haziwi za milele. Wakorintho wa kwanza 16:9 anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini kwenye mlango kuna upinzani, kuna watu wananipinga. Haina maana mlango ulikuwa ni mbaya, lakini upinzani aliukuta mlangoni. Sasa angalia, Samsoni hatolewi sadaka ya kushika huduma. Matokeo yake kila alipokuwa anakwenda Samsoni anaoa. Alikuwa bingwa kuchukua malaya, lakini likisimama madhabahuni linabeba mageti. Tuna wachungaji wangapi malaya? Wengi tu. Lakini akisimama fire by fire. Na wewe kwa sababu unatafuta fire, unaangalia fire, uangalie umalaya wake. Tunao watu ukiwapima nje kazi zao ziko productive, lakini ana mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, mke wa tano, kawapanga mafungu. Lakini akiweka mikono watu wanadondoka, watu wanadondoka, watu wanadondoka, watu wanadondoka. Wewe unafikiria ni yeye, kumbe Mungu analitetea jina lake. Samson akalala kwa malaya, akatobolewa macho. Samson, kasome vizuri, msome Samson. Delila hakuwa mke wa kwanza. Delila alikuwa ni kimada mwingine, alianza kuoa huko Sora. Baba yake na mama yake wanamwambia, mtoto we ni mnaziri wa Bwana, unachukuaje wanawake huko? Akaambia nimewapenda, nimewapenda. Ukisukumwa na kupendwa ama kupenda, utaoa bila utaratibu, kwa sababu mapenzi yanapofusha macho. Sura ya 14, Samson anaoa Sora, anaoa Mfilisti. Anaambiwa Samsoni, wewe ni mnadhiri wa Bwana, wewe ni mrokole, unaolewaje huko, unaoaje huko? Akasema nimependa. Kupenda penda, lakini Mungu kwanza. Kwa Samsoni anakwenda, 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 mwisho akatobolewa macho. Kweli ana kipawa lakini haoni tena. Akawa mcheza ngoma. Kanyolewa vishungi 7, karama habwire, hakuna chochote kinachoendelea. Kuishi naye. Inabaki historia, jamaa alikuwa fire. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Lakini mtu wa kulaumiwa wa kwanza ni mzee Manoa na mama Manoa. Mtoto alipozaliwa hawakumwekea wakfu, hawakumtolea sadaka. Walikaacha kana kuwa tukabarikiwa. Tofauti ya mama Manoa, tofauti ya mama Hana, unaiona kwenye Biblia. Huyu mama kila mwaka anakwenda. Wapendwa, mkishafanya ibada mnaishi kwa mazoea. Acha mazoea mwanangu. We ni mtumishi wa Mungu. Chochea karama yako, chochea sadaka zako, chochea vipawa vyako. Usije ukasema nilipoanza biashara nilitoa sadaka. Kila mwaka biashara yako itolee sadaka, kila mwaka kazi yako itolee sadaka, kila mwaka watoto wako watolee sadaka. Haijalishi wanafanya nini leo, sadaka zako zitanena juu yao milele na milele. Wakati Samson ametekwa namna ile, yuko gerezani, Bwana akaikumbuka sadaka ya ile ya kwanza. Samson nywele zikaota tena, manguvu yakarejea. Angalia anachoanza, anaanza kutubu. Anamwambia Bwana, mara hii tena naomba niinue.
Nimefanya makosa sikujitambua. Nimefanya makosa sikujitambua. Sasa Mungu najitambua. Lakini wakati anajitambua hana macho, wakati anajitambua kashaathirika, wakati anajitambua kashapoteza fedha, wakati anajitambua hana cheo, wakati anajitambua kashaachika, wakati anajitambua kashaharibiwa. Leo unaweza ukajitambua mtoto ameshakuwa mlevi wa pombe. Unakumbuka kuweka sadaka, mchungaji mwanangu ameharibika, leta sadaka, unaweka. Umechelewa. Anza na toba, usianze na sadaka. Narudia tena, anza na toba. Mkakati wa pili, anza na toba. Anza na toba. Ile toba itasababisha Mungu arejee kwa Samson. Samson nywele zikaota, akafanya toba. Siku ile anakufa, akafa na nchi nzima. Akasema, Mungu, kwa ajili ya macho yangu haya mawili naomba nikalipe kisasi. Analipa kisasi si kwa sababu ya utumishi, kwa ajili ya macho. Mpendwa rafiki yangu, umepata bahati kulisikia somo hili mapema. Usifanye makosa kama ya Samsoni. Usifanye makosa kama ya Manoa na mke wake. Patia kama Mama Hana. Nafahamu Roho Mtakatifu alichokufundisha leo ni cha maana sana. Tunaweza tukapiga kelele zisizokuwa na maana. Somo hili ni fundisho soki. Jipange ufanye vizuri. Jipange utoe sadaka. Najua hakuna aliyejipanga. Jumapili ijayo tunawatolea watoto wetu sadaka kama nafasi. Wawe wametobolewa macho, macho yatarudi. Wawe wamenyolewa vishungi, vishungi vitarudi. Wawe wamevurugwa, vurugu itaondoka. Lakini kwa sababu umejua na unafanya toba na unawekeza kwa Mungu, you will see. Wakati wa tatu, wa pili ni toba. Simesema toba? Wa tatu, ukishinda kushindwa kwa kujitolea sadaka nafasi yako ili Mungu akutukuze mbele ya watu. Unapoitolea sadaka ile nafasi, Mungu anaanza kukutukuza. Si wewe utakayekuwa unakaa, bali utukufu wa Mungu utakaa na wewe. Yoshua 3:7. Bwana akamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Wewe kinafasi ndiyo utakayewarithisha wana wa Israeli ile nchi. Mstari wa 7, Bwana akamwambia, kuanzia leo nitaanza kukutukuza mbele ya watu. Kwa Bwana anamwambia, ukikaa kwenye nafasi kama Musa alivyokaa, sasa wewe nitaanza kukutukuza mbele ya watu, ili watu wajue nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kwa nafasi ya Musa alichukua Yoshua, ilibidi hiyo nafasi Mungu ajitukuze, watu wasimuone Yoshua, wauone utukufu wa Mungu kwenye hiyo nafasi. Na nafasi ambayo Mungu amekupa, utakapoitolea sadaka, Mungu atakutukuza mbele ya wateja wako, mbele ya subordinates wako, mbele ya wafasi, mbele ya wanaokuja kwenye hiyo nafasi kuhudumia. Hawatakuona wewe, watauona utukufu wa Mungu ukiwa umekufunika. Utashangaa watu wote wanakuja kwako, wanasema twende kwa mama fulani, twende kwa baba fulani, twende ofisi fulani, twende kwa bosi fulani, twende kwa mheshimiwa fulani. Kwa nini? Wakija kwako wanapata majibu ya kimungu, wanapata majibu ya kimungu. Mungu atakuwekea hekima, atakuwekea maarifa, vitu ambavyo mwanzo kuwa navyo, lakini kwa sababu umeitambua nafasi ukaitolea sadaka, kuna kitu kinakwenda kutendeka. Kwa hiyo usije ukaacha kuishughulikia nafasi kama nilivyokufundisha. Mungu akulinde na Mungu akutunze na Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Sema, hey Yesu, naita nafasi walionipokonya. We nafasi, rejea kwa jina la Yesu. Narejesha nafasi yangu kwa jina la Yesu. Inua mikono. Yuko mtu aliondolewa kwenye nafasi. Yoyote aliondolewa kwenye nafasi, hii ni saa ya vita. Yoyote aliyeondolewa kwenye nafasi, iwe ni ya ndoa, iwe ni ya kazi, iwe ni ya biashara, wakakuvisha pepo, we pepo piga kelele, achia. Ulikuwa mfanya biashara wakakuondoa.
Wamekuondoa kwenye soko. Wewe uliyenyang'anywa ndoa, piga kelele waachie ndoa yako, piga kelele waachie karama yako, piga kelele waachie huduma yako. Wewe uliyeshikiliwa, piga kelele. Inua mikono yako juu. Ulitakiwa uwe umeolewa, wamekuondoa kwenye kuolewa, piga kelele kwa jina la Yesu. Walikunyang'anya ndoa, hakuna kukaa kwenye ndoa. Wewe uliyenyang'anywa ndoa, piga kelele. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Wewe pepo, piga kelele. Yeye waliyemzuia kwamba hatazaa, piga kelele jini dume, piga kelele jini makata, piga kelele jini anzura, piga kelele jini jabari. Unatembea kwa moto, unatembea kwa moto, unatembea kwa moto, fyeka, unatembea kwa moto. Napiga jini mahaba, napiga subiane, napiga makata, napiga kibwengo. Walikunyang'anya nafasi, wakalipa jini. Nakamata hilo jini, nakamata hilo jini, nakamata hilo jini. Napiga rango, rango la bahari, rango la bibi yako. Leo napiga, wewe inua mikono, mashangazi zako, mashangazi zako, napiga rango, naita pete, naita pete, naita pete, naita pete. Babu alikunyang'anya pete, ulinyang'anywa pete, ulinyang'anywa pete. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Napiga, walikulisha nyama, piga kelele kaburi, piga kelele kaburi, piga kelele kaburi. Uliwekwa Kagera kwenye madhabahu ya babu, napiga nyaruju yao, napiga nyaruju yao. Ulilishwa nyama, ulichinjiwa mbuzi, ukashikamanishwa na mbuzi. Piga kelele, inua mikono, piga kelele, inua mikono, anza ukemea, ita moto, piga madhabahu, piga madhabahu, pindua, ita nafasi yako, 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 pindua, ita nafasi yako. Hujaomba bado, kanisa omba, pambanisha leo, pigana, kataa kaburi, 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 kataa kaburi. Piga kwa moto, piga kwa moto. Walikunyang'anya nafasi, hautarithi. Wapige nafasi ya biashara, piga, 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 piga kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pindua bado, inua mikono yako. Tunaomba leo, ita jina la Bwana, ita jina la Bwana, ita jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Piga hiyo mauti, piga hilo kaburi, piga hicho kifo, wanyang'anye nafasi, pindua aliyokupindua, pindua aliyokupindua, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu. Walikufunga kwenye malango ya wachawi, hebu omba, hebu omba, inua mikono yako, anza kuomba sasa, anza kupindua sasa. Tunapiga kiti, piga kiti chao. Walikufuta dada, hakuna kusoma, walikufuta dada, hakuna kusoma. Inua mikono yako, huu ni wakati wako wa kupindua meza. Hebu inua mikono, tunapindua pindua, tunapindua pindua, rejesha position yako, hebu omba. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, naikamata nafasi yangu uliyonirejeshea tangu leo, nafasi yangu iliyokuwa imeporwa leo nairejesha kwa damu ya Yesu. We nafasi, njoo sasa, njoo sasa. Wewe cheo, njoo sasa. We biashara, njoo sasa. We ndoa, njoo sasa. Wewe heshima, njoo sasa. Wewe kibali, njoo sasa. We utukufu, njoo sasa. We hekima, njoo sasa. Inua mikono yako, tulia. Kuna mtu umerogwa kwenye ulimi, umerogwa ulimi wako, kimerogwa kinywa chako, umewekewa maneno ya kutawanya tawanya. Unajibu watu unavyofikiria, si kwa sababu huna cha kujibu, ila maneno yako yamefarakanishwa na watu.
Piga kelele, pepo la uchafuko. Umewekewa roho ya uchungu na hasira, ghadhabu, pepo la kisirani. Ina mikono bado, wengine wawili ni wasichana, hujaolewa, umepigwa ghadhabu ili usiolewe. Wekea maneno magumu kwenye mlimi wako. Inua mikono, mimi nafahamu unavyorogwa. Umefarakanishwa na mwenzi wako. Umepata kazi, wamesema tutaona kama atadumu. Umepata ofisi, wamesema tuone kama atadumu. Kuna kiti cha uganga kimekasirika. Kiti cha uganga kimekasirika. Lango la kichifu, lango la machifu. Napiga hiyo madhabahu. Inua mikono yako. Hii ni vita kama vitu vingine. Toka mauti, toka kuzimu, toka kuzimu, toka kuzimu, toka kafara, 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 toka kafara. Achilia kwa moto, toka tambiko, sadaka zao, toka banyarukoro wakuachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kafara yao linaondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Piga kafara, inua mikono yako, tupa kafara, kataa kufa, kataa nafasi ya kifo, kataa hiyo nafasi. Rimbo toko rabako rakataka ramako, uliuzwa Iringa wa kuachilia banyarukoro. Piga kwa moto, piga hiyo nafasi, piga kafara, hiyo kafara yao ya masoniki, piga kwa moto. Inua mikono yako, sitakufa bali nitaishi. Inua mikono yako, sema ee Yesu, sifi, nitaishi. Makofi ya shangwe.
Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 7171. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.